Mimi naitwa Richard Kasesela, mkuu wa wilaya Iringa. Kumetokea sintofahamu katika mitandao ambapo mtu mmoja amerusha kwamba kuna wagonjwa wawili wako kwenye hospitali yetu ya government ama hospitali ya serikali. Jambo hilo sio kweli, na niwahakikishie kwamba mpaka sasa Iringa hatuna mgonjwa hata mmoja wa corona, na anayeruhusiwa kutangaza wagonjwa wa corona Tanzania ni waziri wa afya peke yake. Haruhusiwi mtu mwingine yoyote kutangaza. Hata sisi tukipata taarifa tunazipeleka kwa waziri wa afya. Waziri wa afya ndio anafanya matangazo. Sasa wakati wenzetu wa hospitali ya government wakifanya maandalizi ya kujikinga, watu wengi wakaona na wakaona watu wakipimwa, wakaamini kwamba tayari ugonjwa umeshaingia. Tutegemee sana kuona vitu kama hivi. Mtu akiwa na joto tutamchukua kwa kutumia mbinu ya kujikinga. Kwa hiyo sio kwamba tayari mgonjwa huyo ana corona. Mgonjwa wa corona lazima apimwe, vipimo vipelekwe Dar es Salaam. Dar es Salaam wanatuletea majibu kwamba kweli huyu ana matatizo au ana corona. Kwa hiyo tuache changamoto. Niwaombe wananchi wote wa Iringa tuendelee kuishi kama tulivyokuwa naishi, lakini tupunguze mikutano isiyokuwa ya lazima, tupunguze pia makumbatiano yasiyokuwa ya lazima, tupunguze salamu za kushikana mikono. Tuache kabisa kwanza salamu za kushikana mikono, tujisafishe sana wakati wote, tunawe na sabuni, lakini pia tunajaribu kutafuta zile wanaziita sanitizer ili zipatikane kwa wingi kwa wananchi wa Iringa, kwa sababu Iringa na mikoa yenye baridi iko katika hali hatarishi zaidi kuliko mikoa yenye joto. Kwa sisi katika wilaya yetu tumeamua kuhakikisha kwamba tunaelimisha kila mmoja wetu ili tujikinge na janga hili la corona. Niwaombe, litakalotufanya tuepuke na hili janga ni kuwa wasafi zaidi kuliko hapo tulipokuwa kama awali. Tunawe mara nyingi kiasi tunachoweza, lakini pia tuhakikishe hatushikani wala kukumbatiana ovyo. Niwaonye, salamu zetu za zamani tuziache, tusubiri mpaka janga hili litakapoondoka katika dunia hii ya tatu. Kwa hiyo niwaombe, ni ugonjwa unaotisha, ni ugonjwa unaoua haraka zaidi. Kwa hiyo ili kuepuka hiyo, ni muhimu tukaishi katika mazingira ambayo hatukuyazoea. Kwa hiyo nimewaomba na naendelea kuwaomba Wanairinga tuishi katika mazingira mapya, tuepukane kabisa na kugusana ovyo ovyo. Mikutano isiyokuwa lazima sasa hivi isifanyike ili tuweze kuepuka na janga hili. Sisi tuko katika maeneo ambayo ni rahisi sana magonjwa haya kuenea, ukizingatia kwamba barabara yetu inabeba watu kutoka Zambia, Malawi kupita hapa kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni rahisi sana ugonjwa kuingia kama tusipofuata masharti haya.